Kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la stadi za kazi na leo tutajifunza mada yetu inayohusu usanifu wa picha. Tunapozungumzia kuhusu picha, ni kielelezo cha kitu halisi kinachopatikana kwa kuchora kwa kutumia vifaa mbalimbali kama vile penseli, kalamu, rangi na kadhalika. Hivyo ndizo baadhi ya vifaa vinavyotokana na uchoraji wa picha. Vile vile picha zinaweza kutengenezwa ama zinaweza kusanifiwa au zilizopigwa kwenye kamera. Baada ya hapo tuangalie usanifu wa picha. Ni ufundi wa uchoraji wa picha kwa kutumia penseli, kalamu za rangi, chaki, brashi pamoja na rangi zenyewe. Picha huweza kuchorwa ama kuweza kutengenezwa kwa ajili ya malengo mbalimbali kama vile kujipatia kipato, kupamba, kupendezesha sehemu, kutunza kumbukumbu na kadhalika. Hizo ni baadhi ya faida za picha. Baada ya hapo tutaweza kuangalia kuhusu kanuni za kuzingatia wakati wa uchoraji wa picha. Ya kwanza ni matumizi ya penseli sahihi, vile vile matumizi ya karatasi na penseli zinazowiana, vile vile uchoraji wa kutumia mistari myepesi pamoja na matumizi ya kifutio kwa uangalifu. Vile vile kingine ni kuhakikisha picha ipo wima. Baada ya hapo tutaweza kuangalia jinsi ya kuchora picha kwa kuanza na picha za njiti. Picha za njiti ni picha zinazochorwa kwa mstari tu, na picha hizo husimama kwa lengo la kuwakilisha kitu halisi. Vifaa vinavyoweza kutumika ni kama vile penseli, karatasi, kifutio, meza na stuli, kibao cha kucholea, kibao cha kubania karatasi na kadhalika. Vile vile zifuatazo ni baadhi ya kanuni za kuzingatia wakati wa uchoraji wa picha za njiti. Ya kwanza, picha ichorwe kuzingatia ujumbe. Vile vile andaa wazo au kitu halisi unachotaka kuchora, na ingine zingatia matumizi mbalimbali ya mistari. Vile vile anza kuchora kwa kutumia mistari mepesi. Pia tumia kifutio kwa uangalifu na usifute mchoro wote. Baada ya hapo tutaanza kuangalia hatua za kuweza kutengeneza ama kuchora picha ya njiti. Hatua hizo, ya kwanza unatakiwa kuchagua vitu vinavyotaka kuzichora, kwamba kabla ya kuchora unatakiwa uchague vitu ambavyo unataka kuvichora. Ingine ni kuandaa karatasi na penseli ya kucholea. Hatua ya tatu, anza kuchora picha ya njiti kwa kutumia mistari miepesi, tukimaanisha mistari ambayo haionekani sana. Vile vile rekebisha sehemu ambayo umekosea kwa kutumia kifutio. Baada ya hapo, koleza mistari kwa usahihi. Mfano kama inavyoweza kuonekana kabisa picha yetu, mtu akiwa amechora umbo la mtu pamoja na kitanda kwa kutumia picha ama kwa kutumia njiti. Baada ya hapo tutaweza kuangalia kuhusu ubunifu wa chapa. Hii ni sanaa inayojihusisha na uchapaji wa picha za maandishi kwa kutumia vifaa mbalimbali kama vile stencil, kimia pamoja na muhuri. Mfano tunaweza kuona mtu anaweza kutengeneza kitu kwa sanaa kama vile mapambo ya nguo, urembo wa kanga au vitambaa, vile vile mabango mbalimbali, urembo wa thamani, urembo wa vifaa vya mezani na kadhalika. Vile vile tukizungumzia kuhusu ubunifu wa chapa, ni tofauti na sanaa za ufundi, kwani ubunifu wa chapa lazima motifu zitumike ili kupata urembo mbalimbali wa vitu. Vile vile motifu ni umbo linalobuniwa kwa ajili ya uchapaji kwenye vitu mbalimbali kwa njia ya stencil au muhuri. Vile vile anasema baadhi ya motifu zinatoka katika mazingira tunayoishi, mfano mimea na kadhalika. Mfano kama unavyoweza kuona katika picha yetu ni mfano wa motifu ya majani ya mimea ambayo yanapatikana katika mazingira yetu. Vile vile tunaweza kuangalia kipengele kingine ni inaonyesha mihuri ama muhuri ulioweza kuchongwa na kuweza kuonyesha herufi P pamoja na mchoro uliochapwa kwa stencil ya herufi P. Baada ya hapo tutaangalia kuhusu uchoraji wa kugandamiza. Zipo aina mbili za motifu ambazo ni motifu ya asili, mfano zinazotokana na majani, fedha na kadhalika. Vile vile kuna motifu za kubuniwa, mfano mihuri na stencil kama ambavyo tumeweza kuonyesha mfano katika picha yetu.
Vifaa mbalimbali vinavyotumika ni pamoja na motifu, rangi, penseli, karatasi gumu, kifutio, wembe au kisu chenye ncha kali, meza, kiti, stuli, sponji, kipulizo na kadhalika. Vile vile hatua ya kwanza ni buni na chora motifu zenye kukidhi mahitaji ya kitu unachotaka kukitengeneza. Vile vile andaa vifaa vinavyotumika kutengeneza motifu kama vile stencil, muhuri, rangi, sponji pamoja na kiburuzio rangi. Baada ya hapo, zifuatazo ni hatua za kutengeneza stencil. Ya kwanza ni chora umbo la motifu kwenye karatasi gumu kwa kutumia penseli laini. Baada ya hapo, kutumia kisu chenye ncha kali au wembe, kata kwa kufuata mchoro wa motifu ili kuondoa sehemu zisizokatiwa. Baada ya hapo, anza kuweka chapa. Pia zifuatazo ni hatua za kutengeneza muhuri. Ya kwanza ni andika au chora maandishi au picha juu ya kitu laini chenye unene wa kutosha, mfano mpira wa kanda mbili. Baada ya hapo, ondoa sehemu iliyozunguka herufi P kwa kutumia kisu na kadhalika. Baada ya hapo, andaa mshikio wa muhuri wenye sehemu bapa kwa upande, pia paka gundi sehemu ya nyuma, kisha bandika. Baada ya hapo, utaangalia kuhusu sanaa za mapambo ambazo zinahitajika sana katika jamii. Mapambo mazuri hutumika katika urembeshaji wa vitu mbalimbali za maofisini, nyumbani pamoja na sehemu zingine. Vile vile mapambo huweza kumwezesha mtu kupata fedha na kutumia kwa shughuli zake nyingine. Kanuni za kuchapa pambo zenye motifu za rangi tofauti ni kama vile mpangilio mzuri wa rangi uliokidhi uhalisia wa motifu husika. Vile vile motifu itatafasiri nia ya uchapaji wake, mfano motifu iliyoandaliwa kwa kuchapishwa kwa fulana za sherehe. Vile vile rangi ya motifu ikubaliane na mahali au sehemu ambapo imechapwa, na motifu ikubaliane na uhalisia wa kitu. Baada ya hapo, tuangalie kuhusu kuchapa pambo lenye motifu za rangi tofauti. Hatua ya kwanza ni kubuni mpangilio wa rangi kulingana na motifu uliopo au unaotaka kuchapa. Ya pili, anza kuchapa motifu ukitumia rangi zenye muonekano mwepesi. Vile vile kamilisha kazi ya uchapaji kwa kuongeza uzito wa muonekano wa rangi ili kupata uhalisia. Baada ya hapo, kuchapa pambo lenye motifu ya rangi tofauti kwa kugandamiza. Pia unaweza kuchapa pambo lenye motifu za rangi tofauti kwa kutumia motifu moja ama zaidi. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kujibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza nasema, taja vifaa vinne vinavyohitajika katika kutanifu picha mbalimbali. Vile vile swali la pili nasema, ni kanuni gani ukizingatia katika usanifu wa picha, utatakiwa kutaja. Swali lingine nasema, chora picha za njiti ya kiti na meza. Na swali la mwisho nasema, toa maana ya maneno yafuatayo. Neno la kwanza ni motifu na neno la pili ni usanifu. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana katika kipindi kingine.